Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Zanzibar, Mheshimiwa Shamata Shaame Hamisi, wakati alipofanya ziara ya kutembelea maeneo ya ukarabati wa hala chakula huko Kizimbani Wete pamoja na Dodeani. Amesema mashirikiano kati ya wananchi na serikali katika sekta ya kilimo imeleta mabadiliko chanya kwa ujumla.
Jitihada zetu kama Wizara ya Kilimo kwa kuunga mkono Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, maelekezo yake na jitihada zake, tumeona kwamba kuna mafanikio. Na moja katika mafanikio hayo, serikali kwa utayari wake mkubwa iliweza kuhakikisha kwamba wakulima wa Zanzibar wote wanapata pembejeo kuanzia mbolea, madawa sambamba na mbegu. Lakini mwisho wa siku yote hayo yamepatikana kwa njia ya ruzuku, kwa maana kwamba 50% wameweza kulipia wakulima wenyewe, 50% imeweza kulipia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hii ni mafanikio. Lakini jingine ambalo tumeliona kwamba tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa ni kwa namna ambavyo wakulima wamepokea hizi teknolojia na wamepokea hizi sapoti za serikali pasina mivutano ya aina yoyote.
Aidha, mapema waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Shamata Shaame amewataka wakandarasi wa ghala la chakula Kizimbani Wete kulifanyia ukarabati hala hilo kwa ubora zaidi ili kuepuka kero ambazo zinaweza kujitokeza mbeleni.
Lakini mimi niseme wazi kwamba tunachokitaka tukuona ni usimamizi na uimara wa majengo. Maana yake ukifanya majengo ambayo au ukijenga katika viwango ambacho havikubaliki kwa mujibu wa ujenzi wenyewe, maana yake ni kwamba wewe binafsi umekuwa msaliti na umepelekea hasara kwa serikali kujenga miradi ambayo haitakuwa na ubora. Sijapata kumbukumbu kwamba mmejenga majengo mabaya au majengo ambayo hayana viwango, lakini nachotaka kusema kwamba ni kusisitiza kwamba viwango lazima vizingatiwe.
Naye mkuu wa kitengo cha uzalishaji wa mazao ya chakula Pemba, ndugu Fatma Mohamed Omari, ameeleza licha ya kuwepo kwa akiba ya mbegu katika hala la kuhifadhia, zipo baadhi ya kero ambazo zinaweza kujitokeza mbeleni kutokana na uhaba wa mbegu hizo.
Msimu wa vuli plus kama zitabakia na masika kwa ajili ya 2026, vuli 2025 na masika 2026. Pia tuna bakaa kidogo ya mbegu hii ambayo pia tutaweza kuitumia tukilima msimu wa vuli hii tunaweza tukamaliza. Kwa hivyo bado tutakuwa tunahitaji kwa ajili ya msimu wa masika 2026.
Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.